Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Rahmani Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyyihi wa mustafahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri'il Qur'ani ma muhibbihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jina naitwa Ustadh Muhammad Omar Samata, ni katibu mkuu wa UMAIF, yani Ummul Mu'minin Aisha Foundation, na mratibu mkuu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima kitaifa. Leo hii siku ya Jumanne tarehe 20 mwezi wa 5 2025, alhamdulillah, ile ahadi iliyowekwa tarehe 14 mwezi wa 7 2024 katika mashindano ya Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima kitaifa kwa mshindi wa kwanza juzuu 30 inaenda kutimia.
Na mshindi wetu wa kwanza katika kundi hili la juzuu 30 ni Ukhti Mariam Yunus Ibrahim akitokea Almadrasa Ummul Mu'minin Aisha Dar es Salaam akiwa na maksi 99.
Takbir!
Takbir!
Allahu Akbar! Takbir! Mshindi wetu huyu yeye anaondoka na kiasi cha shilingi 1,500,000.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Na kama hiyo haitoshi, mshindi huyu pia wa kwanza ataondoka na kiwanja chenye thamani ya shilingi 2,000,000, mifuko ya simenti 20 na matofali 1,000. Takbir!
Kwa wale ambao waliweka ahadi ya matofali 1000 na mifuko ya simenti 20, walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu siku hii ya leo amewafikisha katika kutekeleza ahadi ile iliyowekwa katika siku ile ya mashindano ya kitaifa ya 12 mwaka jana. Na leo hii tuko hapa Tauhidi Hardware Vikindu Magogo Matatu kwa ajili ya kumkabidhi mshindi wetu huyu wa kwanza wa juzuu 30 mwaka jana, Bi Mariam Yunus Ibrahim. Yeye aliibuka mshindi wa kwanza katika mashindano hayo, na leo hii walilahi alhamdu tunaenda kumkabidhi zawadi yake ya mifuko 20 ya simenti kutoka hapa Tauhidi Hardware. Kwa hiyo niko na msimamizi wa duka hili ama hardware hii, yeye atatoa ushuhuda wa namna ambavyo sisi tumemlipa na muda wote ambao mshindi wetu atakapokuwa yuko tayari kwa ajili ya ujenzi, basi atakuja kuikuta mifuko yake hapa. Naomba ujitambulishe. Na
Mimi ni msimamizi wa Tauhidi Hardware, nathibitisha nilipokea pesa taslim ya mifuko 20 kwa Sheikh Samata, na nipo hapa kuthibitisha kwamba nitakabidhisha mifuko hiyo 20 kwa mshindi wetu kwa siku yoyote atakayohitaji kuendelea na ujenzi wake.
Naam, kama tulivyomsikia ndugu yangu hapa Sheikh Adam ambaye ndio msimamizi mkuu wa hardware hii amelithibitisha hilo, na sisi tumeshafanya malipo toka kama siku 3, 4, 5 nyuma. Leo hii tumekuja kukamilisha tu makabidhiano haya. Kama mnavyoona, mnavyoshuhudia, hii ni hardware inauza vifaa mbalimbali vya ujenzi ikiwemo na simenti. Kwa hivi sasa tumkaribishe Ukhti Mariam, mshindi wa kwanza juzuu 30 mwaka jana, naye kama ana lolote aweze kuzungumza inshallah.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Yunus Ibrahim, mshindi wa kwanza wa mashindano ya Qur'an ya kina mama yanayoandaliwa na taasisi ya Ummul Mu'minin Aisha Foundation iliyopo Buguruni, Dar es Salaam. Mimi kwa upande wangu namshukuru Allah kwa kunijalia kwanza kuhifadhi hizo juzuu 30, pia kunifanyia wepesi baada ya kushiriki fainali hizi kupata hiyo nafasi ya kwanza.
Kwani si jitihada zangu, pia ni kudra za Allah pia. Pia nawaasa kina mama wenzangu wajitahidi kusoma, kwani elimu haina mwisho. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, mbora wenu ni mwenye kujifundisha Qur'ani na akaifundisha. Hivyo nawaasa kina mama pamoja na jamii nzima kwa ujumla wasiache kusoma, mtu asikate tamaa kutokana na umri wake, kwani elimu haina mwisho. Katika mashindano haya Allah akanijalia, baada ya kupata hiyo nafasi ya kwanza, nilifanikiwa kupata kiwanja, matofali 1000, simenti mifuko 20 pamoja na pesa taslim milioni 1.5. Namshukuru Allah, pia nawashukuru wanaandaa mashindano haya na wote wanayasapoti kwa ujumla. Pia nawaomba wenye uwezo, wenye fursa, mwenye chochote wasiache kuchangia, kwani wakichangia wanaipeleka Qur'ani mbele. Pia wanahamasisha wakina mama katika kuongeza juhudi katika kukifahamu kitabu cha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kutoka kumkabidhi mifuko ya simenti pale dukani Tauhidi Hardware, hivi sasa tumekuja katika eneo husika la kiwanja ambacho tulichomkabidhi mwaka jana, na baada ya kutimia zile ahadi za matofali tumeona sasa tuje kiwanjani, kwa sababu tayari tulikuwa tushazileta tofali kwa idadi hiyo ambayo tuliisema, tofali hizi hapa na zingine zile pale, na tuko na mshiriki wetu kama tulivyotoka naye kule, ameongozana na mama yake mzazi. Kwa hiyo tuko hapa kumalizia makabidhiano haya ili sasa mwenyewe aendelee na jambo lake mwenyewe analotaka kulikusudia, kama kusimamisha ghorofa au nyumba ya kuishi kawaida, basi mwenyewe atasema kwa dakika moja inshallah.
Shukran sana, nimezipokea tofali hizi, tunawashukuru sana wote, pia waliofanikisha hili mpaka kufikia hapa. Allah azidi kuwafanyia wepesi kila penye uzito, pia ajalie kufanikisha hili na mengine kwa uwezo wake.
Inshallah.